Mimi mwenyewe sielewi kwa nini nimejikuta na mavazi haya. Pia sijui hata nimefikaje hapa. Sielewi chochote kile ambacho kinaendelea. Na nahisi kumbukumbu yangu haiko sawa kabisa. Maana sielewi mara mwisho niko wapi.
Yaani ushukuru mti wa mpogopogo. La sivyo sijui kingekukuta nini.
Sawa. Nashukuru kwa msaada wako. Nashukuru kwa kunisaidia. Mimi sina cha kukulipa, ila Mwenyezi Mungu atakulipa.
Usijali. Naweza kukusindikiza nyumbani kwako sasa.
Haina haja kunipeleka nyumbani. Kwa sasa nina nguvu. Naweza tu mwenyewe kwenda nyumbani. Pia nyumbani kwangu napakumbuka. Asante sana.
Sawa.
Tunaona wakati mwingine.
Kibuyu, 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 kibuyu. Kibuyu, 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 kibuyu.
Sasa nina nguvu. Naweza tu mwenyewe kwenda nyumbani. Pia nyumbani kwangu napakumbuka. Asante sana.
Sawa.
Kijana wangu, nakutuma uende ukamwangamize Amlumbi, mteketeze kabisa.
Pole sana kwa upweke. Nilikuahidi nikitoka msikitini tutaongea. Sasa nimerudi, naomba tuongee. Zuhura, nilikuahidi nitakusaidia, lakini kabla sijakusaidia nahitaji nikuulize maswali machache tu. Hivi wewe umetokea kwenye familia gani? Na ni sababu ipi iliyofanya wewe uingie katika uchawi?
Bro, vipi?
Paselo, nilisha kukanya mara nyingi sana kujifanya mjuaji, lakini wewe likawa linaingilia kulia linatokea kushoto. Ona sasa unayokutana nayo. Na ushukuru Mungu, kinga niliyokufunga imekusaidia, na ndio maana Bibi Wandema ameshindwa kukuzuru. Paselo, naona unajisahau sana. Umenisahau eh? Ngoja nikwambie kitu. Acha kwenda kama mwalimu sehemu unataka kujifunza.
Ndugu yangu Papenye, mimi maisha hapa nishachoka. Yaani hapa naishi kama mtoto mdogo. Kila kitu napangiwa. Wewe kule si unakaa peke yako ndugu yangu?
Geto pale lipo. Geto Msela lipo, wala usihofie cha nini.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi naomba twende tukakaa yote kule kule. Maana mimi nishakuwa mtu mkubwa tayari, mchawi mkubwa ambaye najiweza, mganga najiweza. Katika kijiji hiki chote hamna mchawi anaweza kunigusa. Na wewe nikikuangalia kwenye macho yako naona kabisa usiku wachawi wanakuchezea sana. Ndio maana tukienda kulala kule wote, kwa sababu mimi mchawi nitakuwa nakupa kinga.
Kwa hiyo mimi naenda kulala na wachawi, au sio?
Hamna, mimi sio mchawi wa kuwanga, a. Mimi mchawi nakutetea kama wewe, kama hivi muona ndugu yangu. Wewe mwenyewe utaenjoy tukiwa ndani. Utalala usingizi mzuri, maana wewe nakuona kabisa usiku ulali. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, twende tukakaa yote kwako. Mimi maisha hapa shanishinda.
Sawa, ngoja tuone.
Mimi nimetokea kwenye familia ya mzee Ningu, na sababu iliyonifanya niingie kwenye uchawi, kuna ndugu yangu Mchugune aliyopotea miaka kadhaa ya nyuma iliyopita, na baada ya kupotea nikaishi maisha magumu sana, nikawa baba mimi na mama mimi. Ndipo nikakutana na mjukuu wa Chilumpa, akanishawishi niingie kwenye uchawi ili maisha yangu yawe mazuri. Na mimi sikupepesa macho, nilikubali niingie kwenye uchawi ili maisha yangu yawe mazuri. Alafu Bwana Eli, nilipoungana na mjukuu wa Chilumpa alikuwa anakifuatilia sana kibuyu. Unaweza kuniambia kile kibuyu kuna maana gani kwake?
Nimeshangaa sana ulivyoniambia umetoka kwenye familia ya mzee Ningu, na nimeshangaa zaidi ulivyoniambia kuwa Mchugune alipotea miaka kadhaa iliyopita. La hasha, sio kweli. Mchugune anaishi, na usichokijua, Mchugune ndo mkuu wa wachawi wa kanda yote ya Ruhembe, na yeye ndo mwanzilishi wa kibuyu. Na kwa kuwa muda wake umeisha, anatafuta mlisi, na ndo maana mjukuu wa Chilumpa na mzee Zube wanakitafuta sana kibuyu ili waweze kuwa wakuu wa wachawi wa kijiji cha Ruhembe, kwa sababu kibuyu ndo ukuu wenyewe na ndo nguvu ya wachawi. Kwa sasa kibuyu anacho mjukuu wa Chilumpa, lakini hawezi kukitumia mpaka apate ushanga mweupe ambao upo kwa bibi wa Ndema. Pia kwa sasa mjukuu wa Chilumpa hana nguvu zozote zile, na akili yake imerudi kama zamani. Kipindi kile ambapo alikuwa anafanya vitu vya ajabu, vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu, ilikuwa sio akili yake, ilikuwa ni nguvu ya mkoba. Na imetokea yote hayo kwa sababu ule mkoba sio wa kwake, mkoba ulikuwa wa Zubeda. Na hata hivyo jina la mjukuu wa Chilumpa sio la kwake, ni jina la mkoba. Zura, nilitamani kukuambia mengi sana, lakini muda umeisha. Nitakwambia siku nyingine.
Mzee Zube, vipi, mbona hivyo? Za huko utokako?
Kwa nini umemsaidia mjukuu wa Chilumpa pale?
Nimemsaidia kama binadamu wengine. Alafu alimsaidia bibi yangu alipopatwa na shida.
Aha. Wewe umeletwa kwa ajili ya kuleta misaada kwa watu eh? Sasa sina jambo lingine. Nataka ukanipe ushanga. Mara ya kwanza nilikuja hapa ukaniona kama mpuuzi. Sasa leo nimekuja nataka ushanga. Haya, kalete haraka ushanga huo. Bahati yako. Na kama ungegoma leo hii ningekuadhibu kama nilivyomwadhibu mwenzio pale.
Kibuyu kimeleta vita kwenye kijiji patashika, hakuna muda wa kupumzika, kila siku linasuka jipya. Nongile we, nongile mama, chunga nguvu zako zisipotee.
Kibuyu ndiyo chanzo cha matatizo, kibuyu hapa kwetu umeleta zogo. Kibuyu ndiyo chanzo cha haya yote, kibuyu bila wewe asingekuwepo. Kibuyu ndiyo chanzo cha matatizo, kibuyu hapa kwetu umeleta zogo. Kibuyu ndiyo chanzo cha haya yote, kibuyu bila wewe asingekuwepo. Kibuyu we, kibuyu we, kibuyu, kibuyu, kibuyu we, kibuyu we, kibuyu, kibuyu. We mtizame yule kila siku analia, we mtizame yule furaha imepotea, we mtizame yule kila siku analia kwa ajili yako we. We mtizame yule kila siku analia, we mtizame yule furaha imepotea, we mtizame yule kila siku analia kwa ajili yako we. Kibuyu we, kibuyu we, kibuyu, kibuyu, kibuyu we, kibuyu we, kibuyu.
Mtoto bombani mpaka sasa hivi? Ameenda kuteka maji gani huyu?
Kaka.
Kaka, nenda kuchota maji bombani mara moja.
Ah, sawa basi, kabla hujaenda bombani, naomba unitengee miogo yangu ipo hapo barazani ili niweze kula. Maana njaa inaniuma, si unajua nimetoka shamba.
Maji ndani ilikopo hamna. Kwa hiyo nachota maji bombani, kirudi nitakuchemshia.
Ah, Saumu, unataka uniue? Si unajua kabisa mimi nimeenda shamba leo toka asubuhi. Nimerudi na miogo nichemshie hata kidogo nile. Maji hamna, unashindwa kuteka toka asubuhi.
Kazi ilikuwa nyingi.
Basi sawa, fanya haraka. Nenda kubombani, teka maji, rudi hapo nichemshie miogo. Njaa inaniuma sana.
Sawa, sichelewi. Aya.
Atakuja kuniua na njaa. Ngoja nimfuate bombani huko huko. Ah, dogo samani. Hivi umenionea binti fulani hivi wa makamu amebeba ndoo nyeupe ameelekea bombani?
Oa. Hivi kwani unaongea na mimi hapa au unaongea na mbazi? Maana sio nadakia maongezi ya watu hapa. Na kaika wewe unapoishi hauishi na wazazi. Unaishi bachela. Maana maisha ya ubachela lazima kidogo akili zikengeuke. Ngoja nikupe siri moja usiyoijua. Wewe urefu wako na mwili wako usikudanganye. Kwangu mimi unikuti hata kidogo. Haya. Kwa nini unafika sehemu za watu afu usalimii watu? Unafika tu ngo ngo ngo. Haya, shida nini hapo?
Hodi. Hodi. Asante.
Karibu.
Naam, shukrani sana. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Naam, salama.
Salama za kwako?
Amepoa, kwema kabisa.
Si kwema, sijui wewe.
Niko vizuri. Sasa nimekuja hapa kuja kukupa taarifa. Kwa hapa taarifa nyote, kama ningewakuta nyote nikafikisha kwa pamoja. Sasa mimi bwana nimehamia hapo jirani tu, kwa hiyo kwa sasa hivi tutakuwa majirani. Sababu nilikutana na Asha akasema mna mpango wa kuja kwangu tupate dua kidogo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Sasa kwa sasa niko hapo, ni majirani, tushakuwa majirani sasa hivi. Kwa mnapokuja mtakuja hapo kwa mzee Kiswahili. Kwa sasa kule kwa mzee Mebisa nimehama. Vipi lakini Asha yupo?
Asha na Lulu wameelekea kwenye kuni.
Mashaallah. Sawa sawa. Basi haya, mimi ngoja niende bwana.
Basi poa.
Haya, shukrani.
Ah, dogo samani. Maana unavyoona hapa toka asubuhi sijala, alafu dogo ametoka nyumbani ameaga anaenda bombani mpaka sasa hivi hajarudi. Sielewi, ndio maana nimekuuliza umenionea amepita hapo.
Sasa swala la kula wewe na mimi inahusiana nini? Mimi shangazi yako nataka nikakupikie. Mdogo wako nimemuona kapotea kwenye mazingira fulani hivi ya utatanishi sana. Na wewe ukitaka nikusaidie, kachukue nguo ya ndani ya mdogo wako, njoo pale kijiwe kona saa 8 kamili ya mchana, ndio mdango wa kutibia watu. Hapa kwenyewe umenikuta hapa kama bahati tu. Napigiwa simu nyingi sana. Alafu hapa wamekuta hapa na kuna namsubiri nduname wangu Papenye hapa. Yupo huko anajisaidia. Maana jana kuna mteja akatuletea kuku, afu ile kuku kidogo alikuwa na operation. Sawa? Kwa hiyo kama utakuwa vizuri saa 8 kamili kesho njoo kijiwe kona pale utanikuta.
Sasa ndugu yangu, yule mdogo wangu ni wa kike. Alafu iweje leo mimi niingie ndani kwake, nichukue nguo yake ya ndani, nikuletee wewe? Huoni kama sio heshima hiyo ndugu yangu?
Alafu koma wewe, mimi sio ndugu yako. Mimi naitwa Mr. Paselo, chawi la machawi, gwiji la magwiji, mtetezi wa wanyonge. Asa hapo kazi kwako.
Uchague kuvunja heshima ama kumrudisha mdogo wako. Sina lingine.
Basi sawa ndugu yangu, ngoja niende nyumbani nikakuchukulia hiyo nguo, nitakuja hapo jioni kwenu saa 8.
Hata usipoenda utajua mwenyewe. Wapa penye muda unaisha au ndugu yangu, wateja kule wamefika, twende basi. Ah, ndugu yangu kujisaidia mwaka. Ah.
Ushamaliza kufagia?
Ndio, nishamaliza.
Hapa kuna jambo moja hapa nataka nikuelekeze. Shehe Mwalusamba alikuja hapa. Ujio wake amesema kuwa amehamia hapo kwa Kiswele. Kwa amesema kuhusu swala la Lulu kusomewa dua, itabidi twende kesho.
Sawa, ila nilivyokuwa ndani mama mkubwa Ifakara amenipigia simu. Amesema kwamba Lulu arudi, likizo ishaisha, kwa akajiandae na masuala ya shule. Kwa hiyo kuhusu safari ya kwenda kwa Mwalusamba kesho inabidi tuahirishe. Kwa sababu hiyo kesho ndio inabidi ajiandae aende Ifakara kwa mama mkubwa.
Basi sawa, itabidi wewe mwenyewe uende kwa Shehe Mwalusamba kwa mwelekezi.
Sawa, nitaenda kumwelekeza.
Zunge, najua nilipo mimi na wewe upo. Jana majira kama haya kuna kijana alinifanyia ufedhuli maeneo haya. Naamini ulimuona na swala hili unalijua. Sasa basi, haijalishi kilichompelekea yeye jana kulewa, ila kwa kuwa ufedhuli alionifanyia ni kutokana na ulevi, basi ulevi utakuwa ndio kifungo cha maisha yake. Naamini litafanyika hilo. Asikumbuke kujenga, asikumbuke kuvaa vizuri, asikumbuke kuhudumia familia yake. Chochote atakachokipata kipaumbele chake kiwe katika pombe tu. Na hisi adhabu hiyo itamfaa. Na adhabu ya pili, kila itakapofika majira kama ya jana aliyonifanyia ufedhuli wake, awashwe mwili mzima, ajikune anavyoweza, dawa isipatikane. Awe ni mtu wa kulala kwenye majivu kama mbwa tu. Na adhabu hiyo pia itamtosha. Na itakuwa hivyo. Katika eneo hili lote
Mnashangaa sasa? Simpike. Kwani Ndogo. Alafu wewe vijana nyinyi, kwani mnapenda kuchunguza mambo ya watu? Angalieni mambo ya kihelehele haya yatakuja kuwaponda ya. Haya, piteni. Haya, piteni tu.
Ndugu yangu Papenye, mzee alivyogeukia kule alikuwa anaongea vizuri, ila alivyogeuka kutuangalia sisi akawa anaongea na ng'ata ulimi. Alafu kama unakumbuka kipindi tunatoka kule sehemu tulokaa, tukutana na watu hao wawili ambao wanasema mtafuta mzee fulani akavaa kofia, alafu tena kashika mkongoji, mguu wake mmoja mbovu, anaongea na ng'ata ulimi. Na hisi mzee mwenyewe bila shaka ndo huyu huyu alopita hapa huyu.
Paselo, umemsikia hapa mzee alivyosema hataki kufuatiliwa kwenye mambo yake. Yamekushinda bibi wa Ndema, unataka umfuatilizie na huyu mzee. Ndugu yangu Paselo, utauponza. Tuliza komwelo Paselo. Wewe haya. Ila lakini mimi usinitaje. Haya.
Ndugu yangu Papenye, muda wote mimi najua natembea na mwanaume mwenzangu jasiri, mkakamavu kama nilivyokuwa mimi hapa, mchawi wa machawi, gwiji la magwiji. Kumbe natembea na mtu muoga. Yaani uoga wako kama shemeji yako Aisha nikiwa naye ndani. Maana nikiwa naye ndani Aisha ni muoga vibaya. Kwa kumbe hata wewe naye ni muoga hivyo hivyo.
Kwa mimi Aisha unanifananisha na kitu febonge kile?
Ndio. Tena ikiwezekana nikimkosa Aisha hata wewe inawezekana nikakukula tu.
Unanifananisha mimi na Aisha? Utanila tena mimi. Sawa ndugu yangu. Si umeamua? Sasa nitasema nini?
Na unakaka wewe unalipa kabisa. Sio mbaya, twende hivi.
Sawa.
Ndugu yangu Angange, nilikuwa safari hii tuisitishe, kwa sababu kila mtu tunayemuulizia anasema mfahamu huyu mzee. Kwa hiyo safari hapa ndio tuiache kabisa, tusiifuatilie.
Sawa Kakikoti. Kumbuka tulipotoka tumekutana na vijana wawili. Tumemuulizia kuhusu ule mzee, majibu aliyotupa kwamba saa 8 mchana twende pale. Aidha akatufahamisha mzee anapopatikana.
Basi sawa.
Sawa. Blaza.
Vipi tena?
Sielewi. Kitu kidogo kuna upupu kule.
Tatizo nini tena? Mimi upupu, kuna upupu gani pale? Pale tumepita peupe tu kabisa.
Sasa nashangaa ghafla tu sielewi na washwa. Nashangaa ghafla tu. Ghafla tu nashangaa na washwa. Njoo saidie basi kidogo. Hapa. Hapa. Hapa.
Mtaalamu, tumekuja kwa ajili ya kupata msaada wako, lakini tumehangaika sana kupafahamu hapa, maana haukunipa maelezo ya kutosha mpaka anafika hapa. Tunaomba msaada wako.
Ndiyo, najua shida yenu, na ndio maana nilikufuata nikwambia uje hapa kijijini kwangu ili niweze kukusaidia. Mke wako hii ni mimba ya 4 sasa, mimba 3 ashakosa, na shida haipo kwako, shida ipo kwa mke wako, yaani familia yake. Marehemu mkweo alikuwa ni mkuu wa wachawi na akaweka zindiko, zindiko ambalo kafara yake itakuwa inakula watoto wa watoto wake, na ndio maana mpaka leo watoto wake wote, yani namaanisha dada yao mkubwa ambao ni Anita na yeye huyu Asha, hawezi kupata mtoto kwa sababu ya hiyo zindiko.
Sasa mtaalamu, utatusaidiaje sasa? Kwa sababu ndio mtoto wangu nayemtegemea, yaani sina mtoto mwingine yoyote kama atazaliwa huyu nisaidie tafadhali, na kuomba mtaalamu, na kuomba sisi ati mke wangu tusaidie mganga.
Msaada upo, ila kuna njia mbili tu za kuwasaidia. Njia ya kwanza, kuna dawa mke wako amefungwa, ipo mkononi mwake. Hiyo dawa ukifungua tu, basi uchawi wote utakuwa umekwisha. Lakini njia ya pili, kama huwezi kumfungua hiyo dawa, basi lazima umwache mke wako, kwa sababu hawezi kupata mtoto maisha yake yote.
Yaani kumbe hiki kinachoendelea wewe unakifahamu? Naongea na wewe. Kumbe hiki kinachoendelea unakifahamu? Yaani mimi naumia, nateseka. Unajua kumbe shida ipo kwenu. Shida ni wewe. Wewe ni mama gani uliokosa huruma? Watoto watatu. Watatu. Na huyu wanne anaambiwa akizaliwa hata wiki hawezi kufika. Ushaka ukawaza mimi maumivu gani apitia kama mzazi? Sasa chagua moja kwenye mawili. Abaki mwanangu na wewe ubakie, akiondoka mwanangu na wewe uondoke. La sivyo utanitaka mbaya.
Thy song's melody soft. Yeah. Nimezaliwa na nuru ya kuponya walio na majeraha, lakini sasa naishi kivulini, nikikimbia na maumivu ya roho. Watu waliniona mkombozi, sasa naonekana kama mzigo. Kila sauti ni kama upanga ukinichoma bila huruma. Nguvu zangu zinaisha, moyo wangu unadhoofika. Nilipigania wema, lakini giza lilinishinda. Nisaidieni, nalia kimya, wapi wale niliowasaidia? Mzee mwenye tamaa anasaka moyo wangu wa huruma, anatembea na kivuli akitafuta kuniangamiza. Niliamini Lakini sasa naona si wote wanaostahili mwanga. Ningependa kurudi nyuma kabla ya maumivu haya, kabla ya usaliti huu. Lakini hakuna njia ya kurudi. Nitajitolea mwisho kama taa ya mwisho gizani.